Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Wakati tukitazama yanayoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, moja kati ya mambo ambayo yametokea wiki hii ni kufedheheka kwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Rais Felix Tshisekedi, hasa baada ya wapiganaji ambao wanadaiwa kwamba ni mamluki wa kizungu waliofeli katika vita, lakini pia kuchukuliwa kwa Goma na kuwa chini ya M23. Lakini nini zaidi? Endelea kuwa nami nikufahamishe kwa mapana juu ya hili. Imekuwa ni wiki ya fedheha kwa karibu mamluki 300 wa Kiromania walioajiriwa kupigana upande wa jeshi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini imekuwa ni fedheha kwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujisalimisha mbele ya M23, kundi ambalo inadaiwa kwamba linaungwa mkono na Rwanda. Kujisalimisha kwao kunafuatia shambulio la waasi katika mji wa mashariki wa Goma. Pia kumetatiza ndoto za wale waliojiandikisha kufanya kazi hiyo ili kupata pesa nyingi. Hata hivyo, shirika la habari la BBC limeona kandarasi zinazoonyesha kuwa wanajeshi hao walikodiwa walikuwa wakilipwa karibu dola za Kimarekani 5,000, lakini wengine sawa na euro 4,000 kwa mwezi, huku wanajeshi wa kawaida wakipata karibu dola 100 au wakati mwingine bila kulipwa. Raia hao wa Romania walipewa kandarasi ya kusaidia jeshi kupambana na waasi wa M23 ambao wanaungwa mkono na Rwanda, ambao wanasema wanapigania kulinda haki ya Watusi wa kabila dogo la DRC Congo. Wakati mashambulizi ya Goma yalipoanza Jumapili usiku, wa Romania walilazimika kukimbia katika kambi ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa. Waasi wa M23 waliungwa mkono na wanajeshi na zana za kisasa za kijeshi kutoka Rwanda walifanikiwa kufika katika maeneo karibu na mji wa Goma, na hapo ndipo ambapo waliweza kufanya mapambano na hatimaye kuteka uwanja wa ndege wa Goma. Na hii pia ilikuja kusababisha hata wapiganaji hao ambao ni mamluki waliokuwa wameajiriwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kushindwa katika mapambano na hatimaye kuamua kuachia nafasi zao. Hata hivyo, Goma inapakana na Rwanda na mamluki hao walirekodiwa na waandishi wa habari walipokuwa wakivuka wakijisalimisha kwa ajili ya upekuzi zaidi, na mwisho wa siku M23 waliwaachia huru na kuhakikisha kwamba wanaondoka. Shirika la habari la DW ni moja kati ya mashirika ambayo yalifanya mahojiano na M23, na hivi ndivyo ambavyo M23 walikuwa wakieleza. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema kuwa kampuni mbili za kibinafsi za kijeshi zililetwa ili kuimarisha vikosi vyake mnamo mwaka 2022, muda mfupi baada ya kundi la M23 kujikusanya tena na kuanza kuteka eneo la Kivu Kaskazini. Jimbo hilo limekuwa na hali ya utulivu kwa miongo kadhaa, huku wanamgambo kadhaa wakiendesha shughuli zao huko wakijipatia fedha kutoka kwenye madini yake kama dhahabu na coltan yanayotumika kutengeneza betri za magari ya umeme na simu za mkononi. Kampuni ya kwanza iliyosainiwa ilikuwa ni Agemira RDC iliyoongozwa na Olivier Bazin, raia wa Ufaransa na Kongo. Wataalamu wanasema kampuni ya Emplo iliajiri raia wa Bulgaria, Belarus, Georgia, Algeria, Ufaransa pamoja na Kongo. Ilipewa jukumu la kukarabati na kuongeza mali za kijeshi za DRC na kukarabati viwanja vya ndege na kuhakikisha usalama wa ndege na maeneo mengine ya kimkakati. Lakini kimsingi serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilishindwa kufanya kazi vema katika maeneo hayo kiasi kwamba waasi wa M23 ambao wanadaiwa wana asili ya Kitusi na inadaiwa kwamba wanapewa ufadhili na Rwanda wakaamua kuhakikisha kwamba eneo hilo linakuwa chini ya mamlaka yao. Lakini pili, wakasema kwamba hawataweza kuondoka katika eneo hilo kamwe, na mpango wao ni kuhakikisha wanaiangusha serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya Bwana Felix Tshisekedi. Licha ya kusema kwamba wao hawafadhiliwi na Rwanda wala Rais Kagame, lakini wameazimia kwamba wataweza kuhakikisha wanafanya kila linalowezekana kuondoa utawala huo. Kadhalika, kutokana na kadhia hiyo, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ametoa wito kwa vijana kuona kwamba wanaungana pamoja na wanajiunga kwa wingi kwa ajili ya kujiunga jeshini kwa ajili ya mapambano dhidi ya M23 ambao mpango wao ni kuona wanaitawala nchi hiyo. Katika kipindi hiki M23 wanamiliki maeneo ya migodi huko katika eneo la Goma, lakini pia wanaendelea na kazi za uchimbaji wa madini katika maeneo hayo, na hata makampuni ambayo yalipelekwa kwa ajili ya shughuli hizo wakati huu hayafanyi kazi tena.
Huku waasi hao wakiwataka raia kuendelea na shughuli zao. Mwezi wa Juni mwaka uliopita, msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo alikashifu kuhusu kuwepo kwa mamluki mashariki mwa DR Congo, akisema ni ukiukwaji wa mikataba ya Geneva ambayo inakataza matumizi ya wapiganaji waliokodiwa. Katika kujibu, msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya alipuuzilia mbali kile alichokiita malalamiko ya kudumu ya Rwanda. Tuna baadhi ya wakufunzi wanaokuja kutoa mafunzo kwa vikosi vyetu vya kijeshi kwa sababu ya hali ya dharura tuliyokuwa nayo, lakini watoaji wa mafunzo hayo wakajikuta wapo mikononi mwa M23 na mwisho wa siku wakajisalimisha wenyewe. Licha ya kushindwa kwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia moja kati ya changamoto kubwa ambazo wengi wanazitazama ni juu ya kushindwa kwa majeshi ya Jumuiya ya Umoja wa Mataifa UN, ambayo nayo pia yalifanyiwa mashambulizi ya kutisha katika kipindi hiki hadi kusababisha baadhi ya vifo vya wanajeshi wakiwemo wa Afrika ya Kusini, ambapo baadaye ilikuja kuleta mgogoro baina ya Rais Paul Kagame na Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika ya Kusini, kila mmoja akimshutumu mwenzake, lakini Kagame akionekana kutunisha misuli zaidi akisema kwamba yupo tayari kwa ajili ya mapambano na Afrika ya Kusini ikiwa itahitajika. Lakini bado Rais wa Afrika Kusini Bwana Cyril Ramaphosa hakujibu lolote hadi wakati huu juu ya kauli iliyotolewa na Rais Paul Kagame wa Rwanda. Lakini pia Umoja wa Afrika Mashariki ulifanya mkutano wao kwa ajili ya kujadili suala hilo la Kongo, lakini haikuonekana nchi ya Kongo chini ya rais wake Felix Tshisekedi akishiriki katika mkutano huo. Endelea kuwa nasi wakati wote. Mimi ni Adam Hussein, ni kusihi tu mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Endelea kuwa nasi wakati wote.